Ebana, ushawahi kujiuliza ni vigezo gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kupata leseni ya udereva wa magari? Sasa sikiliza, kuna aina za leseni za udereva, kwamba sio kila dereva unayemwona wote wana leseni za aina moja. Hapana, kila dereva ana leseni yake na kuna vigezo vya kupewa leseni hiyo. Sasa kuna madaraja yafuatayo ya leseni. Leseni A, hii ni leseni ya kuendesha pikipiki yenye kilogramu 230 ambayo uwezo wake unazidi 125 cc. Pia leseni A ziko katika A1, A2 na A3. A1 inakuwa ni leseni ya kuendesha pikipiki yenye uwezo chini ya 125 cc au 230 kilogramu. A2 hii ni leseni ya kuendesha vyombo vya moto vyenye miguu mitatu au minne, na A3 hii ni leseni ya kuendesha pikipiki ambayo uwezo wake hauzidi 50 cc. Leseni B. Leseni B hii ni leseni ya kuendesha gari aina zote isipokuwa pikipiki na magari ya biashara. Leseni C hii ni leseni ya kuendesha yenye uwezo wa kubeba abiria 30 na zaidi. Leseni C1 ni leseni ya kuendesha magari ya umma yenye uwezo wa kubeba abiria wasiopungua 15 lakini wasizidi 30. Na leseni C2 hii ni leseni ya kuendesha magari ya umma na yenye uwezo wa kubeba abiria si chini ya 4 na wasiozidi 15. Leseni C3 ni leseni ya kuendesha magari ya huduma za umma yenye uwezo wa kubeba abiria 4 au chini ya hapo. Leseni D hii ni leseni ya kuendesha kila aina ya gari isipokuwa pikipiki, magari yenye ujazo mkubwa na magari ya umma. Leseni E hii ni leseni ya kuendesha kila aina ya magari isipokuwa pikipiki na magari ya abiria ama magari makubwa ya mizigo. Leseni F hii ni leseni ya kuendesha magari makubwa au ya migodini, na leseni G hii ni leseni ya kuendesha magari ya shamba au ya kuchimbia, na leseni H hii ni leseni ya muda kwa madereva wanafunzi, mara nyingi hutambulika kama maleinas. So utatusanua chini kwenye ukurasa wetu wa comment hapo kwenye channel yetu ya Bizkiki kwamba what do you see, wewe unaonaje kuhusiana na jinsi ambavyo serikali ama dunia wamepanga mpangilio huu wa leseni na namna gani ambavyo zinatolewa na ni dereva gani anastahili kuwa na leseni hii na leseni hii. Ni kitu ambacho nadhani hukuwa umekitegemea kama Bizkiki tutakuja nacho, but as we told you kwamba kila siku tunakuja na vitu vipya kwa ajili yako wewe mfuatiliaji wetu na mpenzi wetu wa Bizkiki. So wakati mwingine na time kama hii, I love you.